Ilikuwa inaangaliwa kwamba rais amesema ngoja kwanza tupige stop. Naonekana hizi hela kama haziendi kule inakotakiwa kwenda. Mligundua mapungufu gani kwa hiyo miaka miwili ambayo mikopo ilikuwa haitolewi?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza kile kipindi cha matazamio, sio kwamba fedha hizo usiziweke. Kipindi cha matazamio lazima uendelee kuitenga 10% uiweke hadi serikali itakapoamua vinginevyo. Kwa hiyo kama takwa la kisheria tuliendelea kutenga. Lakini tulichogundua ni kwamba ile mikopo inaonekana kama watu walikuwa wameichukulia kimasiara masiara kwamba mkopo hata nisipolipa basi itapita tu na nini. Sasa hivi mkopo hata waliokopa ni takwa la kisheria wataurejesha tu. Taratibu za kisheria zitatumika na tunaenda kuwa hatujatumia nguvu ya kipolisi au kimahakama, lakini wanaenda kuhamasishwa ili kusudi mikopo hiyo iweze kurejeshwa. Kwanza hata mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ni sehemu ya ukaguzi wa hiyo vikundi. Kwa hiyo ikionekana kwamba mmekopa mkopo, mmekimbia na muonekane kabisa, inakuja kuonekana kwamba halmashauri ilitoa mkopo hewa. Tunachohitaji kwamba hata waliokopa wajitokeze, hata kama biashara haikufanyika iliharibika, ujitokeze kwamba hizo hela nilizikopa kweli. Baada ya hapo sasa ile halmashauri itakuwa huru. Huko sasa utaurejeshaji chini ya afisa maendeleo ya jamii wa kata na wilaya na serikali, utapata maelekezo namna ya kurejesha huo mkopo taratibu taratibu, kama tunavyofanya hizo shughuli.
Ndio.
Usipotee tu.
Toa taarifa.
Usipotee tu, toa taarifa. Mikopo hii sasa hii ni kama hisani. Mikopo hii sio hisani. Hii mikopo hii ni kisheria, lazima mikopo irejeshwe ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu.
Kwetu kuna usemi unasema hivi, vindu vya itolo fikajapo. Yaani vitu vya bure au chakula cha bure hakuna. Wewe ukiona umepewa hela, ujue kwamba ama umezilipa ama utazilipa. Sio bure kama bure.
Kuna namna.
Sasa kwa mfano wewe mkopo huu hauna riba, lakini kule kwenye kausha damu unakopa kwa siku 7, unaambiwa kila siku rejesho lije, na rejesho lisipokwenda hiyo siku wanakuambia ulipe 5,000.
Kuna namna.
Matokeo yake unakuja kubebwa vitanda, makabati, makochi na kadhalika ndani ya nyumba. Lakini mkopo huu unaokopa kisheria, unarejesha riba rejeshwa kwa mwezi na kama mwaka mmoja au miaka miwili. Unashindwaje kurejesha mkopo kama una nia njema kweli ya kuzalisha huu mkopo na kwa manufaa yako? Na mikopo hii imenufaisha sana vijana wengi. Kwa mfano wahitimu wa chuo kikuu pale ambao wako Sinza wana kiwanda chao cha furniture. Ni vijana 5 wahitimu wa chuo kikuu. Na Sinza hiyo na vijana wengine wana mashine kubwa ya kutengeneza t-shirt, mashati yanayobandikwa urembo na nini, wana mtambo mkubwa sana.
Okay.
Wanatengeneza, wanazalisha na wanarejesha vizuri sana. Kwa hiyo huwezi kushindwa kurejesha mkopo huu. Na sasa hivi hata vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu, huu mkopo ni wa kwao. Yaani ni kuingia kwenye taratibu za kawaida ili mradi mjulikane mnakaa wapi, mnafanya nini, ili kamati inapokuja, kwa sababu kamati sasa hivi sio kwamba ikague kikundi imeondoka. Hata wewe uliyejaza hiyo fomu kukopa ujulikane unakaa wapi, nyumba ipi na wapi, usije ukaachia wenzako msara.
Na ndio nilikuwa namwambia Evans hapa awali, nikawa namwambia
Tena na kitu ambacho na serikali imekuja kukiona ni vizuri sana. Kwa mfano wahitimu wa vyuo vikuu si wamehitimu tayari, manake hawajaanza biashara yao yoyote.
ndio.
Ndio nikasema andiko lao na nia yao ikithibitika kwamba na nia safi kabisa, wanapewa mkopo huo na kufungua biashara yao. Na sasa hivi chofanya serikali kitu kizuri sana. Zamani ilikuwa kijana sifa ya mkopo mwisho miaka 30. Sasa hivi imekwenda mpaka miaka 45. Huyo bado ni kijana anaweza kukopa mkopo. Sasa yani kwa nini ushindwe? Kwa nini ushindwe kunyanyuka mahali ulipo? Na hivi ninavyozungumza, kwa mfano, fedha bado zipo katika halmashauri yangu ya manispaa ya Ubungo. Hizi zimekopeshwa bilioni na kitu, bilioni 90, na sasa hivi na mikopo hiyo ipo katika akaunti yetu ya kwenda katika dirisha la pili.
Lakini mstahiki meya.